Mambo vipi mwanafamilia wa 2GEZA Online, na mtandao tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatunda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Mashabiki wamemwambia Juma Lokole, wewe Juma Lokole tumeshakujua kila siku msifia Kajala Masanja, utakuwa unataka taarifa za Harmonize, unataka Kajala Masanja akusamee ili ushikaji urudi kama zamani, ili akuibie siri za Harmonize ili uweze uanze kumchamba Harmonize na kuandika taarifa zake. Lakini ukweli ni kwamba Kajala ameshakufungia vioo na wala hana time na wewe tena. Wewe mshobokee, lakini yeye hana shida na wewe kabisa. Zile sifa ambazo Zari the Boss Lady alikuwa akipewa na Juma Lokole, akisifiwa kwamba ni mwanamke mzuri, ndo mwanamke mzuri Afrika Mashariki na Afrika nzima, mara dunia nzima. Sasa hivi naona hizi sifa zimerudi kwa Kajala Masanja. Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye anamsifia sana Kajala Masanja kila kukicha, mwanamke mrembo, anajua kucheza, anajua kuvaa. Kila sifa siku hizi Kajala Masanja anapewa, kila sifa anasifiwa yeye tu. Sasa kuna video moja hapa ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha Kajala Masanja akiwa anacheza na anavaa kwelikweli, anapendeza, licha ya kuwa Agnes anasema kwamba ni mwanamke ambaye hajui kuvaa, mwanamke ambaye anavaa nguo za mitumba, lakini akivaa nguo za mitumba mwanamke ambaye ni Agnes anawashwa, vinyweleo vinasimama. Kwa hiyo hawezi kuvaa nguo za mitumba ambazo anazivaa Kajala Masanja. Yeye anavaa nguo ambazo ni za gharama, anavaa nguo ambazo ni brand, anavaa nguo ambazo si za watu wengi ambao wanaweza kuzivaa, alafu ni za gharama kwelikweli. Tofauti na Kajala Masanja ambaye anavaa nguo ambazo chini mara 1000, 2000, 3000, 5000 hivyo, lakini kwake Agnes anavaa nguo ambazo ni za gharama kwelikweli. Sasa Juma Lokole, tuangalie kwanza video ambayo kaipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia aliandika nini baada ya kupost hiyo video ya mwanadada Kajala akimsifia kwelikweli. Kabisa kuangalia video, Juma Lokole akaja kusema kwamba Kajala kwa sasa ndio mwanamke mzuri Tanzania nzima, mtake mstake, mimi ndo nimeshasema, anayepinga amfuate Juma Lokole ampige hata mawe. Lakini ndio hivyo, yeye kashasema Kajala ndio mwanamke mzuri kwa sasa Tanzania nzima. Huyo akasema kwamba kuna watu wananishangaza sana, eti mara Kajala ana tako kubwa, mara halieleweki, mara ni dogo. Subiri ni wajibu leo, ninawajibu kutokana na mimi ninalo. Na kwa waliokuwa hawana hawawezi kulijua hilo, ndio maana wanaona utofauti. Kawaida ya uou au kalio linaendana na nguo, sio kila nguo utakayovaa litaonekana ni kubwa au bonge la kalio. Hapana, inategemeana na vazi jamani, na nguo ikikubali mwili ndio itaonekana vizuri, lakini nguo isipokaa vizuri itaonekana ni shapeless. Basi lazima na bode lionekane tofauti. Na kingine, picha na video muda mwingine zinatoa uhalisia kamili wa mtu. Sasa kwani binadamu huwa tunabadilika badilika kama vinyonga kulingana na shape na nguo ulovaa. Kwa hiyo msimseme Kajala Masanja mara na shape mara hana shape, anayo kama yote, tena OG kabisa. Wasema mnabadilikaga nyie tu, mbona mimi huwa sibadiliki? Au Nicole Jobel, mbona yeye akivaa nguo yoyote anabaki nalo shape lake? Nyie ndio mnabadilika kila siku. Hebu acheni kutuchanganya, hamna ya shape nyie. Wasema wewe hilo kalio lako hapo unavyoliona ndio lake kabla ya kupiga jeki. Akivaa nguo anavaa bat frita na so linakuja juu linainuka. Hebu acheni basi, huyo hana kalio, anakwaga ameboost siku nyingine. Mkubali mkatae. Wasa kama Tanzania ipi? Wasa kwamba uzi filter za Snapchat, mbona hata kalio lake ni zuri tu, mwambie achukue bila filter tuone mikunjo yake ya kizee. Wasa kwamba Juma Lokole huyu sio mzuri, sema unajipendekeza kwake ili muendelee kuwa washikaji, lakini ameshakufungia vioo. Wasa kwamba tukiwa kwenye harakati za kutafuta danga jipya lazima ajionyeshe yeye ni mzuri, lakini hana uzuri wowote. Sema jamani, amkumbushe umri umekwenda na wala sio muda wake wa kufanya ujinga kama huu. Wasema halina ubishi mzuri sana, alafu kuna the way amejaliwa without a lot of complication. Anatuzidi vitu vingi sana sisi wanawake. Kajala kikweli amebarikiwa sana. Nasema Tanzania nzima hakunaga zaidi yake, wabishi lazima watakuwepo, lakini kwa Tanzania nzima Hakuna kumfikia kwa uzuri, kwa kweli ni mzuri kwelikweli. Sasa mwacheni Kajala wangu jamani, ni mzuri wakati kakomaa mapaja kama vyuma vya reli, aache ujinga. Wasema hapo alipogeuza kamera, shape lake limeonekana liko very very nice. Wasema kwamba ni mzuri, ni mzuri haswa, alafu ananukia, yani ni mzuri mpaka sio poa. Nilikuwa naye karibu mimi, kwa kweli ananukia vizuri sana. Wasema hivi huyu dada ni mzuri kiukweli, hata mimi sikatai. Wasema kwa hizo ice cream okay. Wasema kwamba alipokuwa na Konde hujawahi kumsema kwamba ni mzuri. Unakuwa na wivu wa kijinga. Si unamwonea wivu kuwa na mwanaume? Mbona zamani kumsifia kama ni mzuri? Alimeachana na Harmonize, eti hivi kucha kuto anashinda kumsifia kwa mitandao ya kijamii kwamba ni mzuri. Wasema mtaani kuna warembo mno, sema tu nyie mmeshakaliliwa mastaa, lakini mkija mtaani kwetu huku kuna wanawake ambao ni wazuri sana kwa kutokea. Yes, of course, unajua huku mtaani ambao tunaishi sisi huku ndo tunajua kwamba kuna wanawake wazuri, lakini kwa sababu mastaa wengi wameshazoea hawa mastaa wao ambao wanakutana nao kwenye mitandao ya kijamii vitu kama hivyo, au wanaona kwenye mavideos, lakini huku mtaani tuna mavideo vixen wengi kweli kweli, warembo wa kuvutia. Yani kiukweli unaweza kusema kwamba huyu mtoto kazaliwa au kajiumba mwenyewe. Wasema kwamba Juma, tangazo la kumsifia mtu ni shilingi ngapi? Nataka uniposti na mimi ili unisifie kwamba ni mzuri. Wasema kwamba hana uzuri wowote, ni mjinga tu na sehemu zake za siri ndo huwa zinatumika sana na zinateseka. Wasema nyo uso kama kisoda, alipokuwa na Konde ulisema humjui. Sasa hivi kucha kuto kumsifia tu. Wasema hebu atoe filter kwanza zote, alafu ndo tuendelee na mjadala kama ni mzuri au sio mzuri. Wasema kwamba tunajua ukweli kubwa tunasimama na matangazo yale yale. Wasema kwamba na wewe naye Juma Lokole wage na msimamo basi ueleweke, unampenda Kajala humpendi, mara unamsifia mara unamtukana. Wasema hakuna Kajala sio mzuri kabisa, mwanamke hapendezagi na gauni, hapendezagi na gauni, huyo ni si mzuri. Wasema hata pozi ni za kizee tu, tayari kashazeeka huyu. Wasema ni kweli Juma, mimi nakubaliana na wewe. Kwanza kwa umri wake kuna watoto wadogo anachuana nao na anawazidi, umbo lake ni zuri, shape, kila kitu kimesimama. Wasema kwamba ni mzuri kwa kweli, yani amenyoka, hata mseme vipi, na mimi naunga mkono Juma Lokole, huyu mwanamke ni mzuri sana. Wasema Kakonda siku hizi ameshakuwa wa kawaida mno, sio kama zamani alivyokuwa. Si kama zamani alivyokuwa na Konde Boy. Sasa hivi sio mzuri kiivo, ni wa kawaida sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini nao, lakini kama itakuwa namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unaigusa mara moja, maana hapo unakuwa una turn on notification. Kwa sio kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.